Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond na Zari the Boss Lady.
Yep.
E bwana, kwanza tuweze kusema Idi Mubarak kwa wale wote Waislamu, lakini vile vile manake hata Wakristo ni ruksa pia kuungana kwa pamoja kula burudani.
Mbaraka. Sasa utasherehekea wewe hujafunga afu unataka ukale nyama tu, wenzako wamefunga mfungo wa siku 30, lakini unakaribishwa.
Unakaribishwa.
Unakaribishwa, lakini sio vizuri. Wenzako wamefunga kutoka kwenye mfungo, alafu wewe unasubiri siku ya tukio, unatokea na mashati yako hapo na unataka kula. Inakuwa sio vizuri. Lakini japokuwa
Wanasemaje? Wanasema hivi, Pasaka bwana ilikuwa katika msiba.
Ya msiba
Kwa hiyo Idi tukumbukane.
Wanakuambia kwamba hivi Wakristo tunajua mlichotufanyia kwenye Pasaka, mkajifanya mko biza na msiba, na sisi naomba tusijuane kidogo, tupumzishane. Lakini leo tunasema ni Idi Mubarak, tunawatakia wote Waislamu duniani.
Yeah.
Kuna wengine walifungua jana, lakini Watanzania walio wengi naona wamefungua leo.
Kuna wengine walifungua jana. Ya, si leo bwana pamenuka.
Ni pilau tu mtaani sasa hivi, kila unapopita, kila unapo, yani sasa hivi ni hatari sana, inabidi tuvae barakoa kidogo mbili mbili kupunguza ile kusikia ile harufu ya chakula mtaani.
Acha kabisa, ni mapua yanaumiza.
Kwa maana Okay, sijapata toka asubuhi, sijapata mwaliko bana kwamba ise ndugu yangu njoo bana leo kidogo nyumbani kuna chochote.
Unakaribishwa. Unakaribishwa. Mimi
Sijapata mwaliko ndugu yangu, lakini nikipata tahudhuria. Tahudhuria kwa sababu ni tunapenda kula.
Kweli.
Okay.
Bwana tuko na Diamond hapa pamoja na Zari the Boss Lady na kumbe bwana kipindi wako South Africa, ukiachilia mbali ile picha ambayo Diamond alikuwa amepiga, walikuwa wamepiga Diamond na Zari, alafu Zari anaonekana amemlalia Diamond kimahaba, watu wakizungumzia sana na nini.
Okay.
Kumbe bwana kuna picha tena zingine walipiga bwana.
Na hii light kama hii picha ndo ingetoka kipindi kile, watu wangeongea sana. Kwa sababu unaona hizi picha ndo zinaonyesha sasa ni kweli mtoto kalala, mtoto kasinzia kwenye kifua cha mwamba Diamond Platnumz.
Hivi nani anasemaga sijui nini usinzie basi lala usinzie, Rayvanny.
Lala. Rayvanny na Jux.
Bwana
Na Jux? Okay. Hivi na Jux.
ilikuwa ni Rayvanny Jux.
La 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 la.
La la la. Rayvanny Jux hiyo.
Okay.
Bwana, hii picha imepostiwa kwenye account ya Instagram ya Nilani, alafu hapa anakuja na kuandika kwamba Idi Mubarak from my fox, alafu akaweka kameramani ni Lukamba.
Piga picha.
Kwa piga picha kwa sometimes ana siri.
Mambo mengi sana. Au unajua yani anajua kila kitu. Yaani mpiga picha wa Diamond mbele, yani huyo ndo hata bodyguard anaweza kukaa nje.
Sasa bodyguard.
Lakini mpiga picha yeye twende kwa tukio moja nikalichukue, twende twende. Kwa hiyo mkuta mpiga picha anajua vitu vingi sana.
Na hizi picha sitaposti.
Itakuwa yani kosa nione zimevuja. Najua ni wewe.
Hizi picha ziwekwe sehemu.
Basi kwa Zari bana, kumbe na Mondi mambo ni burudani.
Ni burudani.
I say of course ya kama ni co-parent wana basi wanafanya kitu kizuri sana, wana yani ni watu ambao wameamua kuishi kishikaji, kwamba licha ya kuwa Zari na mpenzi wake mpya, lakini bado wanaishi kishikaji sana, ni kama yani kama vile wapenzi lakini sio wapenzi. Hii ni kitu kizuri sana, maana yake wanawafurahisha watoto wao. Yaani mtoto anakuwa anajua mama na babako fresh kabisa, kumbe washagaachana.
Fresh. Kumbe shaachana.
Yaani mtoto hataki ile kwanza ile maswali ya kwanza kujiuliza, mbona mama hamko, baba yuko hivi na hivi, mama yuko hivi, mbona tuelewelewi? Yaani hao maana yake ni kama vile yani wakina Tiffah wanaweza kuwa wanakuwa wanaamini kwamba hawa watu wako sawa, wako pamoja, lakini baba yuko Tanzania, mama yuko South.
Wako pamoja.
Kwa maana yake ni sawa tu, mama akitaka kwenda kwa baba anaenda na baba akitaka kuja anakuja. Kwa hiyo kitu kizuri sana. Mimi naishi kama vile kujifunza kitu kwa Diamond.
Unawapongeza?
Nawapongeza sana, afu najifunza kitu kwenye mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Yaani jinsi wanavyo cooperate, yani wanavyoshirikiana kulea watoto wao.
Ndio.
Kitu kizuri sana. Mimi pia endapo itatokeaga sasa huko mbele labda naachana na mke wangu, nimeshapata mke na mtoto tukaachana, itabidi tu niishi naye kama ndugu, kama rafiki.
Kumbe mwanangu unapanga na kuachana kabisa.
Inatokeaga ndugu yangu. Sasa unajua haya mambo, wale wakina unafikiri waga tu wakina Bill Gates walikuwa wanapanga kuachana miaka 27 kwenye ndoa, lakini mwisho wa siku wanaachana. Na Bill Gates asiwe anaposti picha amevaa kijana kama vile kijana. Watu wasema, kumbe mwanamke alikuwa anamzeesha. Mbona sisi mzee wa watu amerudi upya sasa, yani? Kwa maana yake ndio hivyo inatokeaga tu kuachana, waga japokuwa hatupendi lakini waga inatokea.
Huyu hapa anaitwa Betty Nyangoma anasema co-parenting on next level.
Kabisa.
Huyu hapa anaitwa Given Daudi anasema yani co-parenting ya moto hii.
Huyu hapa Betty Nyangoma akaja akamjibu Given Daudi kwa kumwambia ndugu yangu wewe acha tu. Huyu hapa anaitwa Vicky Kileo anasema Wema njoo huku na kichwa chako kama boflo.
Jamani.
Jamani.
Wema katulia kule, mnamwandama tena wa nini mtoto wa watu? Hana makuu.
Kana makuu. Si waje angalie labda picha ya Zari na Mondi.
Ya Zari na Mondi. Hiyo si hiyo, wanashirikiana kizazi, wanashirikiana kulea watoto wao.
Sarah Brian hapa anasema ila watu wanajua kukomesha wenzao.
Unajua kunyosha. Okay.
Charity hapa akaja akamjibu Sarah Brian kwa kumwambia yani balaa mwenzangu. Huyu hapa anaitwa Mary Mahamud anasema kazi imeanza upya.
Picha za kuongelewa.
Kwamba kazi
Zari alikuwa amesikilizia takuja ni posti siku ya Idi. Yaani siku ya Idi mimi ndo ni trend. Kwani Lakini siku ya Idi nitachafua Insta.
wacha sivi kavuja kaka kadogo ambako hata kana maana.
Mimi najua nikiposti picha tu za Mondi hizi mimi na Mondi, mambo ni burudani huko Insta, watu watakuwa wanaongea. Watu washapata pa kuongelea sasa hivi. Hizi picha nafikiri watu watashindwa kuzijadili hizi za moto.
Acha. Eminasi akaja akamjibu Mary Mahmudi na kumwambia kwamba nakwambia inapendeza kweli kweli ndugu yangu.
Okay.
Huyu hapa Fei anasema Mama T na Papa T mimi nawapenda sana. Lakini huyu hapa kuna John Luanda anasema kwani wao wanasemaje jamani?
Wanapendana sana.
Huyu hapa Jimmy Mdudu anasema kwani Wema anasemaje? Jimmy Mdudu. Hapa sasa tumeniambia niwe anasoma majina kwa sababu tusi alitumwi.
Ya bora. Haitumwi. Kwa hiyo ikionekana
Kuna wengine wanatukana matusi alafu wanasema nyie together ndo mnatukana.
mnajiundia vitu. Hakuna kitu cha sisi ndio inabidi tuwataje wahusika. Ukimjua utasema kumbe alitukana fulani, mimi namfahamu kabisa jirani yetu.
Candy Conscious hapa anasema naona kwamba anataka asababishe magonjwa ya moyo kwa watu.
Nani Zari za Boss Lady na Mondi. Sawa sawa.
Ana msemo anasema kwani imekuwaje tena jamani?
Huko daktari ana moyo, msemo wa Juma Lokole kwamba huyu mwanaume ana moyo, baba ana moyo.
Huyu hapa anaitwa Simply Kiemeli anasema together we are one. Lakini hapa anaona Chopo anasema daddy and mom moment. Irene Baraka anasema tunasubiri ya dada T kwa Tifa sasa kule.
Okay.
Lakini vile vile hapa namuona anaitwa Ida anasema Idi Baraka mashallah.
Allah.
Lakini naona Fatuma Lugogo hapa anasema kumekucha.
Asubuhi asubuhi.
Huyu hapa Maureen anasema amkeni amkeni.
Mkuje muone.
Zaria hapa anasema, anaitwa Zaria anasema picha kwamba anasemaje huyo? Anasema picha posti wangu kwa kera, picha posti wangu kwa kera.
Picha post, picha post wangu.
Anasema, lakini alikuwa anasema picha posti wangu kwa kera, lakini hapa alikuwa anatakiwa labda anataka posti picha wangu wa kere.
Au posti picha kuwakera. Okay. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.